Yes, mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League umetamatika, mchezo ambao ulikuwa unavikutanisha vilabu viwili ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League, nikiwa naizungumzia klabu ya Young Africans, lakini pia akiwa anamwalika Coastal Union ama Mwanamangush kutoka Tanga huko. Na mchezo huo umetamatika kwa klabu ya Young Africans kuweza kuendeleza wimbi la ushindi ambao wamekuwa nalo kwenye ligi na wakienda mchezo wa sita sasa wakiwa wanaendelea kupata ushindi, goli likifungwa na profesa wa mpira kama wananchi ambao wanapenda kumwita Pacome Peodoh Zouzoua, goli ikiwa limefungwa dakika ya 34 ya mchezo, ikiwa ni kipindi cha kwanza, goli linafungwa akipokea pasi murua kutoka kwa Mkongomani Maxi Mpia Nzengeli, ama kama watoto wa mjini wanavyopenda kumwita, wakiwa wanamuita Ramirez wa upande wa klabu ya Young Africans, na hili imefanya Young Africans iendelee pale ilipoishia baada ya mchezo uliopita kuweza kuibuka na alama tatu na mabao matatu dhidi ya klabu ya Tabora, na leo hii pia Young Africans wameweza kuibuka na ushindi wa bao moja dhidi ya klabu ya Coastal Union, na hiyo imewafanya wananchi waendelee kujipigilia misumari pale juu wakiwa na michezo 24 ambayo wamecheza, wakiwa wameshinda michezo 21, wakiwa wametoa sare mchezo mmoja, lakini pia wakiwa wamepoteza michezo miwili peke yake, huku wakiwa wamefunga mabao 62, huku wao wakiwa wameruhusu mabao 9 peke yake na pointi zao zikiwa ni 64. Na anayemfuatia mwananchi ni klabu ya Simba ambaye yeye ana michezo 22 akiwa ameshinda michezo 18, akiwa amedraw michezo mitatu, lakini pia akiwa amepoteza mchezo mmoja, huku akiwa amefunga magoli 52 kukiwa na tofauti ya mabao 10 yeye na Young Africans, lakini pia akiwa amefungwa mabao 8 huku Young Africans akiwa amefungwa mabao 9 na point zao zikiwa ni 57. Na hayo ndio matokeo ya leo kwenye mchezo ambao ulichezwa pale kwenye dimba la KMC Complex. Na man of the match, kama unavyojua, mara nyingi mtu ambaye anakuwa ameleta matokeo chanya kwenye mchezo ndo anapewa ile man of the match, na Pacome Peodoh Zouzoua ama El Professor ndo ameibuka kuwa man of the match kwa sababu yeye ndo ameweza kuamua matokeo ya mchezo huu wa leo, ambapo inawafanya Young Africans waweze kuendelea kujipigilia pale kileleni. Na mchezo unaofuata kwa upande wa Young Africans ni dhidi ya Azam utakaocheza kwenye dimba la Azam Complex kule Chamazi. Lakini pia kwa upande wa Coastal Union mchezo ambao unafuata ni mchezo dhidi ya Singida ambapo utapigwa hivi karibuni. Tuendelee kusubiri kuona kama mchezo wa Azam na Young Africans utakuwa mgumu ama mchezo wa Coastal Union dhidi ya Singida utakuwa mgumu zaidi. Mimi naitwa Raymond Elias, usisahau kuendelea kusubscribe, lakini pia kuendelea kuacha comment kuhusiana na kile ambacho umekisikia hapa.